Ni wakati wa kusalimiana kwa wachezaji wa timu zote mbili na kutakiana kila laheri. Seje wa jina Wawa akimalizia yeye na kumpisha sasa Mohamed Makaka aongoze wenzake katika kusalimiana na waamuzi wa mchezo huu wa leo ambao wanatokea kule jijini Mwanza. Katikati pale atakuwapo Mwandembwa, ambapo yeye ndo atakuwa akituamria na kutuongoza katika mchezo huu kwamba fulani ni hivi, fulani ni vile. Na kwenye kikosi cha Stand United, Athumani Bilali kikosi chake hiki kikionekana hakina mabadiliko makubwa sana. Mbele pale atakuwa ni Jacob Masawe na Six Mwasekaga ndo atakuwa akiongoza mashambulizi yale, na wameweka nje kina Mwasumba Kenda na Chazi Chinoso, wote wanaonekana wakianzia nje kule, pamoja na Muhando Washa kwenye kikosi hicho cha chama la wana Stand United. Wakati turufu hapa inarushwa kukagua au kuchagua nani ataanza wapi, na hii ni picha pamoja ambapo na hiki ni kikosi cha Simba, mabadiliko makubwa kama ambavyo tumekwisha kusema, lakini bado ambapo kule mbele John Bocco na Adam Salamba watakuwa wanaongoza kikosi kile. Katikati pale Haruna Moshi na James Kotei ndo watakuwa wanahakikisha wanawalisha sawa sawa wachezaji ambao wapo kwenye eneo la ushambuliaji kikosi cha Simba hicho, ambapo wengi si wale ambao wanaanza sana kwenye kikosi hicho, lakini ni mabadiliko tu mwalimu pengine kutokana na anajiandaa na mechi ya klabu bingwa na nini. Patrick Aussems, kocha wa Simba, kocha ambaye hana maneno mengi sana, mambo yake utayaona uwanjani tu. Katikati pale leo mwamuzi ni Emmanuel Mwandembwa kutoka Mwanza akisaidiwa na Ferdinand Chacha pia na Joseph Masija. Na muda wote mtanange utakwenda kuanza. Sisi tunausubiria kwa hamu zote kuona Bilo mara baada ya kwenda Simiyu na kuifunga Yanga ameenda tena Simiyu. Mtu ukiambiwa ameenda Bariadi ujue alikuwa amekwenda mkoa wa Simiyu. Mashaka Emmanuel Mwandembwa ndo filimbi yake imeashiria kwamba dakika 45 zimeanza namna hiyo. Nikukaribishe twende pamoja Stand United chama la wana hapa wanapapatuana na Simba Sports Club mnyama mkali. Kituo kilichofuata ndo stendi bila shaka cha mwisho. Hapa ndio kimara mwisho anatakiwa kugeuza hapa kurudi Dar es Salaam. Mimi ni Pasco Kabombe, niko na mwenzangu hapa Charles Mayaya ambao tutahakikisha tunakujuza kwa dakika zote 45. Stand walianza na kasi kidogo.
Ya 6-2 huyo 6 Mwakasege analalamika pale, lakini yeye amemkwatua Pasco kwa nyuma pale. Kwa hiyo ni faulo. Lakini kama kawaida alivyo wachezaji lazima alalamike hata kama ni kweli kafanya faulo.
Kidogo utaratibu wa jezi leo umekuwa mzuri. Sipangevaa zile nyekundu ingetokea kama yale
Ya mwaka fulani cha kutokea hapa.
msimu uliopita.
Ya ikajulikani Simba ni ipi na Stand ni ipi, ikaleta mchanganyiko kwa watazamaji.
Ondosha Majaliwa Shabani. Majaliwa Shabani alikuwa Mbeya kule.
Ya, na amekuwa beki wa kushoto mzuri sana upande wa Stand United, anakuwa anawasaidia sana.
Imepenyezwa ndani kule ndefu kwa Haruna akizimana Fadhili Niyonzima anaiweka ndani huku, anaondosha uzuri Ahmed Tajuddin. Haruna Niyonzima anapoteza. Hafidhi Musa, Majaliwa Shaban, unaona uzuri kwenye moja moja zile, peleka ndani Morris Mahela anakamata uzuri golikipa,
Ya cheza vizuri Stand, peleka mpaka mpa tena, kwa sababu Stand ni kikosi ambacho wamekaa muda mrefu kama wao, yani hawana kikosi kipana, ndio advantage walionayo. Kwa hiyo wanapokuwa wanacheza kama hivyo hapo kidogo wanakuwa wanaelewana.
umeingizwa ndani kule na wai golikipa Mohamed Makaka, kanyaga hivyo hivyo mpira uendelee. Haya, wanashambulia wao sasa.
Ya asante Kwasi.
Mackenzie anaomba kadi apewe mtu. Sasa wakati mwingine hata kama refa na mpango anaweza asitoe kwamba unamfundisha sasa.
Yeah.
Kuna ndugu zetu fulani kukutana nao ukimwelekeza jambo anakuwa unaona unanifundisha mimi sheria.
Kwa kosa usinifundishe kazi.
Usifundishe kazi.
Yeah. Lakini asante Kwasi
Kadi ya njano ya kwanza kwenye mchezo.
kwa sababu asante Kwasi walishamuacha ya kwa jinsi ambavyo namfahamu Mackenzie,
Kwa Kwasi. Itanguliza mbali kule kwa Jian. Amefanikiwa kuipata Jian, anaiweka ndani kule, anacheza Makaka. Anaiondosha Jisendi Maganda. Hehe, Niyonzima kaurejesha tena ndani kule kwa Rashid Juma. Cheza tena Makaka. Kona.
ilikuwa shuti kali sana, lakini ilikuwa impossible angle, lakini hata hivyo ni Ni shuti kali kwa kweli. Kwa kipa alibidi alale chini, sio mchezo.
Ulizwa ndani kule, Nicholas Gyan akakunguta ile, Makaka akaikataa. Ikapigwa nyingine tena na Niyonzima ikamkuta Rashid Juma Mtabwigwa, bado na ile pia akafanya yake. Inapigwa kona na Simba, jaza ndani huku, Bocco ameshindwa kuipata. Wawa haikujia sawa sawa. Dilunga anatafuta nafasi, Niyonzima pembeni kule tena inaingizwa ndani kule, lakini inakataa Hafidh Musa. Niyonzima anaiweka ndani tena huku, pambana beki yule Maganda, Bukaba kamsukuma ile,
Ya wachezaji wa Simba kama
uchukua Salamba. Salamba cheza uzuri tena Makaka kwa mara nyingine,
ya goalkeeper Mohamed Makaka ni kipa mzuri sana, unapompigia za mbali kama zile huwa anaziona. Na isitoshe Salamba alimchungulia, aliona ametokea mbele na goalkeeper ambaye anamfahamu. Kama ule mpira angeunyanyua kidogo tu basi ingekuwa habari nyingine kwa
azuia tena na kuondosha Makenzi Ramadhani. Amecheza teke la makusudi lisiokuwa na sababu yoyote Paul Bukaba.
ya na huu utovu wa nidhamu na unaweza ukasababishia timu yako matatizo. Jinsi ambavyo unazidi kupewa kadi basi timu inazidi kuwa katika hali mbaya. Hata wewe mwenyewe mchezaji, namna ya uchezaji wako unakuwa sio kwa kujiamini.
Na hata wao ameenda kumuonya, angalia sababu alikosa, alafu akataka kupiga ile teke la kinyume nyume ambalo halikuwa na sababu yoyote, japo mchezaji kaongeza sana, maana anapojishika sipo alipoguswa, lakini
Ya sio kitu kizuri. Ya ile kwa ujanja ujanja kutaka kupenya. Wameona akitumia nguvu hawezi kwenda. Tena na wenyewe anatumia nguvu vile vile.
Bocco anapiga tiktaka ile, kipa na Rashid anakamata goalkeeper Mohamed Makaka.
Tiktaka ilikuwa mzuri ya John Bocco, lakini alikuwa mbali sana lile lango. Kwa hiyo mpira ulikuwa hauna nguvu.
Rusha moja kwa moja na Nicholas Gyan. Bocco akajitengenezea akakunjuka ile, lakini lango lilikuwa mbali naye. Na goalkeeper kakaa sasa. Rashid Juma anakuja, anaingia kwenye 18 mbele ya mwamuzi. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Hafidhi Musa Manuel Mwandembwa
Rashid Juma alikuwa na nafasi na ule mpira kuendelea kuucheza. Nashangaa kwa nini kajirusha, kwa sababu tayari alishampiga mtu chenga, au ndio ile kurahisisha. Lakini ukiona hiyo hapo, ona kamwacha mtu tayari.
aliongeza mwenyewe, aliguswa kwenye mguu wake, lakini na yeye akaongeza mwendo zaidi kutengeneza tengeneza mazingira.
Ya
Pasi asante, anaurejesha kule ndani, namna gani? Bado jaribu tiktaka ile, kenda nje. Moja kati ya nafasi ambazo wanapata Simba hapa, lakini namna ya kumalizia malizia hivi angalau aende mapumziko na chochote kitu, bado imekuwa si sawa kwao. Haikuwa bahati, japo dhamira inaonekana. Liingizwa ndani ya kwanza, Salamba akashindwa kupiga kichwa kutokana na nafasi. Tiktaka ya pili ya Bocco kwenda nje,
lakini John Bocco kama vile alikuwa mchoyo
hajaona ulipo Datus Ndosha akimbilia sasa huku, anaingia nao ndani ya box. John Bocco anatafuta nafasi, Bocco anababatiza na kwenda nje, kona. Bocco alikuwa anaomba penati kwa sababu alikunja ya kwanza ile wakati anapiga kagonga kwa Tajdin,
ya, lakini tunasema mpira umeufuata mkono.
sababu mkono wake aliweka mwishoni mwishoni mwa kipindi cha kwanza, anaijaza ndani huku, naiongezea kasi, na sasa Simba watalazima Bukaba hivi, na Kagere anaingia kuchukua nafasi ya Adam Salamba ambaye ameshindwa kuendelea, na shangwe lazima azipate kutokana na mwendelezo wake wa ufungaji.
Nashangilia washabiki wengi wa Simba wakitarajia ile staili yake ya kuziba jicho moja.
Dilunga, Ahmed Tajdin, wana tension sana wachezaji leo hii.
Lakini wenyewe wamepeana fair play. Lakini Alinyanyua ule mguu huyo hapa alimkanyaga, lakini hapo alijilinda na alijihami,
Dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga hapa. Hakuna mbabe, hakuna ambaye unaweza kusema kwamba kafanya hiki na kile, ukichukulia tu kauli mbiu kwamba mpira ni magoli, na kwa sababu hakuna goli mpaka sasa unaweza kusema nguvu ni sawa kwa maana ya matokeo, japo mashambulizi mengi sana yameenda kwa chama la wana Stand United, lakini wamekuwa imara, hasa kijana Ahmed Tajuddin pamoja na Majid Kimbondile wakizuia mara kadha wa kadha, na mpaka wanakwenda mapumziko ndio hivyo, bado hakuna ambaye ameweza kuona lango la mtu mwingine, na umekuwa ni mchezo wa kasi. Mwenzangu ni Charles Maya, mimi ni Pasco Kabombe. Mpaka mapumziko, Stand United chama la wana 0, Simba Sports Club mnyama mkali 0. Ili twende kwenye kipindi hiki cha pili cha dakika 45 zilizosalia kutimia zile 90. Kijana Datius Peter akipiga dua kidogo za kumalizia malizia dakika zilizosalia. Subiria mwamuzi Emmanuel Mwandembwa kutoka Mwanza, kwa sababu yuko kule kimasomo. Akimaliza masomo atakuwa kutoka Arusha. Atasoma. Kabumbu ndo hilo likianza uwanja wa CCM Kambarage hapa mkoani Shinyanga. Stand United chama la wana wakicheza na Simba Sports Club. Kuna mwenzangu hapa Charles Mayaya, mimi Pasco Kabombe. Karibu tumalizie dakika 45 zilizosalia.
Alimuongezea mwendo.
Ahmed Tajuddin katuliza vibaya. Bado Kagere anaomba penati, imefunikwa. Emmanuel Mwandembwa anasema hiyo ni penati, ipigwa na Dilunga, kaokolewa. Kagere wakati anaipiga anaonekana Majaliwa Shaban anaingia kwenye lawama. Bocco, Simba wanatangulia uwanja wa Kambarage CCM mkoani Shinyanga, wakitangulia kwa goli ya mkojo wa penati wa John Raphael Bocco. Penati ikipigwa chini chini kule, watu wakiendelea kutafuna vile viporo vilivyobaki, wakiashiria kwamba kiporo cha tajiri hakichachi kwa sababu friji ipo. Kwa hiyo kiporo hakichachi, kitaliwa vizuri tu, maana hakijachacha. Simba 1, Stand United chama la wana 0.
Ya Pasco Kabombe, ukiangalia penalty ya John Bocco imepigwa kiufundi inavyotakiwa, mpira wa chini ikapelekwa kule kushoto mwa Mohamed Makaka na hakuwa na namna, hakuwa goli.
Ndefu ndani kule kwa John Bocco tena. Bocco naweka chini chini kule, bado nafasi nyingine inakwenda nje. Simba wamecharuka. Haya, alipiga chini chini ile,
Lakini kaka ulitoka
unaonekana ulitoka, kibendera kilinyanyuka. Analazimika kuingia nao kwenye box ile Kagere. Bado atolewa nje, ni kona, anapata kona Simba.
ya Meddie Kagere ni mjanja, alivizia ile penalty akaikosa, basi akaamua kutafuta penalty.
Piga ndani kule Haruna Niyonzima, wanaondosha stendi. Jaribu Gyan, wanaweka goli la pili.
Hii ndio kusema jiwe kula pembeni lile walilolikata waashi limekuwa, alipiga Gyan Bocco akaimalizia kidogo tu ikaenda kwenye nyavu.
Ya kazi kubwa aliyofanya John Bocco ni ule mpira kubadilisha uelekeo, ile direction, kwa sababu goalkeeper wa Stand Mohamed Makaka alijua kwamba mpira unakuja hapa.
Anatafuta goli na yeye Masawe Kimanzi, tachi yake ya kwanza na mpira akapoteza. Gyan Majaliwa Shaban Niyonzima Kude Dilunga Bocco Dilunga Bocco Dilunga Majaliwa Shaban manapambana. William Kimanzi anachezewa foul na Mkude. Si eneo baya, ni eneo zuri kama watalitumia vizuri kwa free kick ya pale.
Ya ni kweli, lakini ukiangalia William Kimanzi ameongeza kitu fulani katika safu ya ushambuliaji ya Stand United.
Jaribu shuti la moja kwa moja na anacheza uzuri Aishi Manula anapangua shuti la Mwinyi Elias.
Ya Mwinyi Elias amepiga mpira unavyotakiwa, lakini vile vile Aishi Manula alikuwa yuko vizuri zaidi. Vinginevyo basi
Majaliwa Shaban inaingizwa ndani huku. Jaribu tena na kaa uzuri anakamata goalkeeper Aishi Manula. Aishi Manula anathibitisha ndio Tanzania 1 hapa.
nafasi aliipata yule Majidi Kimbondile, lakini amepiga lile shuti kana kwamba ni mazoezi. Hajui kwamba golini pale kuna Aishi Manula, anatakiwa shuti la haja ili iweze
Asekaga ukaishia njiani. Kagere. Meddie Kagere. Tanguliza nzuri sana ile kwa John Bocco. Nafasi ya hat-trick lakini anakaa uzuri goalkeeper. Bado Bocco anaijaza ndani huku. Kagere cheza bado. Unazagazaga ule mpira. Niyonzima anaingilia kati, Mwinyi Elias anauondosha kwenye hatari ile. Bado Bocco. Bocco kaunyanyua juu sana ile.
ya nafasi mzuri ilikuwa ya Bocco kufunga goli la tatu, lakini alichelewa kama vile aliutegea, kama hivyo unavyoona, alitakiwa wahi mapema na kucheza, lakini sifa zimwendee Meddie Kagere ambaye alionekana kama vile ana madhara.
Haya, papatu papatu namna ambavyo shughuli ilivyotokea. Bocco anataka kupiga mpira uende pembeni mwa golikipa, lakini Dilunga akitolewa nje. Viongozi wa Stand United wanaangalia, wanaona vipi tena.
Huyo ndio Selemani Hamisi au Selemani Mbuzi alimaarufu.
Na mabadiliko kwa upande wa Simba, amekwenda kwenye bench mara baada ya kuumia Hassan Dilunga, nafasi yake anaichukua Mzamiru Yassin.
Ya Simba na kikosi kipana kweli kweli. Huyo ndio yule Mwita, shabiki namba 1 wa Stand United.
Hafidhi Musa anataka kuonesha mbwembwe, Balali sije likamkuta Kagere.
Ya ule mpira ulikuwa kugombea, Kagere akauwai, lakini alimsukuma Kimbondile kabla hajachukua ule mpira.
Anatafuta usaidizi,
Anapoteza muda.
anajitangulizia mwenyewe kule sasa. Kagere anaingiza ndani huko, anakamata uzuri golikipa Mohamed Makaka. Anaambia hata hivyo tayari mpira ulishatoka kabla hujaingia ndani ule.
Ya Kagere kama vile haendi, lakini ndio yuko vile maumbile yake. Ukimdharau basi
Wakati anapiga cross mpira ulikuwa tayari umeshatoka.
ya shatoka nje ule mpira.
Na dakika 90 zimemalizika. Kiporo cha tajiri hakichachi, friji zipo, umeme luku imejaa. Wanaendelea kuvitafuna kimoja baada ya kingine. Simba wakiendelea kukusanya alama tatu kila wanapokanyaga. Walianza Dar es Salaam na Yanga, wakaenda Arusha wakachukua kwa Lyon, wakarejea Dar es Salaam wakachukua kwa Azam, wakaenda Iringa wakachukua kwa Lipuli, na sasa wamekuja Shinyanga wamechukua kwa Stand United.
Mfululizo wa ushindi wa kupata alama tatu tatu kwenye kila mchezo ikiendelea kwa klabu ya Simba. Kwa penati ukipigwa na John Bocco, lakini papatu papatu tu zile ambazo zilionekana kana kwamba mpira ule angeukamata golikipa, maana ulienda alipo yeye. Kwa mshangao wa wengi pamoja nami, mpira ukaenda kwenye nyavu ule na kumwacha Mohamed Makaka haamini kama kweli ameshindwa kutoa mpira ule nje, na mpira umeenda kwenye nyavu, na magoli mawili ya Simba yote yakiwa kimiani na John Raphael Bocco, yakiashiria kwamba alama tatu na magoli mawili yanakwenda Msimbazi. Na sasa kituo kinachofuata ni JS Saoura, ndo anakwenda kule kuona na wenyewe watapata abiria wengi kwa kiwango gani. Mimi ni Pascal Kabombe, mwenzangu alikuwa hapa ni Charles Mayaya. Stand United 0, Simba Sports Club magoli mawili.
Naam, mpira umekamilika ndani ya uwanja CCM Kambarage hapa na Simba wakiibuka na ushindi wa magoli hayo mawili dhidi ya timu ya Stand United. Lakini kabla hatujaongea na nahodha, kocha Patrick Aussems tayari anaangalia nini ambacho anaenda kukifanya dhidi ya timu ya JS Saoura katika mchezo ambao utafanyika Algeria. Coach, you have been playing 3 games in every single day. How was it for your team? Have you gained anything for playing those games?
Even it was the fifth game in 15 days. So it means then we work and we play a lot. But I have 22, 23 players. I made a rotation you saw today, and the level of the teams keep high. So it's very important because we will need, and I will need everybody involved till the end of the season.
You're going to play against JS Saoura, which, like your team, they've never lost a game in the Champions League at their home ground. How are you going to approach that game?
It's always a beginning. So it means if they never lost a game, we are there to disturb them. So we know that especially in Champions League, when you play at home, it's an advantage. We saw we won 2 times. Saoura made good result as well. But we will go there with ambition and to try to get some points.
Last question, one of your key players have been recovery, Erasto Nyoni. Are you going to use him in the next game?
No, I think unfortunately that Erasto will not be able to play because he's coming back from an injury. He still needs some days and some weeks, so maybe it will be for later.
Thank you and congratulations for the game.
Thank you very much.
Naam, vile vile hapa ninaye Pascal Serge Wawa, beki kisiki wa timu ya Simba ambaye yeye anazungumzia mchezo huu. Pascal, you have been playing a lot of games in the league and you had a successful winning in Iringa and now in Shinyanga. How did you take this game today?
Okay, first of all, I want to thank God for everything He done for my team and for me. But it's not easy because you make long trips to Iringa and you play tough game there. Then also you back here to Shinyanga, long trip again to play against Stand United. But today I'm so, so happy because it's good game to prepare the game of Champions League.
As a leader in the defensive line of Simba, there have been a lot of changes. Today you play again with Mlipili, tomorrow play with Bukaba and Juuko Murshid. How do you face that challenge and how do you go with it?
First of all, I'm not the big defender of this team. He's God. Then it's God who help me, you help my team. For me, I don't have problem to play of any defender. If it's Juuko, Bokaba, and Milipili, Erasto for me, I don't have problem. I'm here to push them because I'm more experienced players. I'm here to push them to give our best for this team.
Where do you see your team in the next game against JS Saoura? You're traveling away again, man.
But I want to say this game is not an easy game. But he didn't lose in league, but the Champions League is different challenge. I want to motivate my players to go there to get a good result there.
Thank you very much and congratulations for the game, Pascal.
Okay, you're welcome.
Naam. Mama.
Poa poa.
Mchezo wa leo mliuanza vizuri sana, lakini baadaye mmekuja kuruhusu magoli mawili ambayo yameonekana kuizamisha timu yenu. Ni wapi mlipokosea?
Kwanza tunashukuru kwa mchezo ambapo tumemaliza salama, Lakini pia katika mpira kuna kuwaga na mistake, kwa hiyo tulicheza vizuri but mistake ndio zimekuja kutufanya kwamba tupoteze mchezo. Wenzetu kuna wachezaji ambao wana uzoefu zaidi ya wetu, kwa hiyo wanapopata nafasi huwaga wanazitumia, lakini ni moja ya mchezo, kwa sababu katika mchezo kuna mistake ambazo zinatokea, ndio maana tunapoteza mchezo.
Kocha Bilali alisema aliwapa moyo sana na kusema kwamba wachezaji wa Simba na nyinyi amtofautiani, ni wa kawaida mno. Hilo umeliona ndani ya uwanja au umeona tofauti gani ambayo wamekuwa nayo Simba hasa kipindi cha pili?
Hayo ni aina ya mwalimu, unajua, katika kuwasili kisaikolojia ya timu pinzani, lakini katika mchezo tunacheza 11 against 11. Kwa hiyo pindi wenzetu wanapopata nafasi wanatumia. Wenzetu ni timu kubwa ambayo ina washabiki wengi na ina changamoto nyingi, kwa hiyo wanapopata nafasi lazima wazitumie, lakini nasi pia tulijaribu but haikuwa siku yetu, kwa hiyo tumepoteza. Tunapambana kwa ajili ya mchezo ujao.
Jina lako linafanana na kipa mashuhuri sana aliyedaka hapa miaka kadhaa iliyopita. Una uhusiano wote?
Hakuna.
Uliwahi kumsikia?
Ya, niliwahi kumsikia. Ya.
Hongera sana kwa mchezo na natakia mchezo mwema ujao.
Asante sana.